Uhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Mimi naitwa Nezia Morris. Leo nakuletea habari njema kweli kweli. Kama ujuavyo bwana, ukisikia rais wa nchi yako amepata sifa nzuri duniani, basi amini kwamba hizo sifa sio za kwake peke yake, bali ni za nchi nzima. Na hakuna nchi bila mwananchi. Mwananchi mwenyewe ni wewe hapo. Kwa hiyo hii ni ya kwetu sote. Sasa kwa taarifa tu ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametajwa na jarida maarufu duniani la takwimu na ripoti la Forbes katika orodha ya wanawake 100 wenye nguvu zaidi duniani kwa mwaka 2021. Orodha hiyo inayojumuisha wanawake waliopo kwenye nyadhifa mbalimbali za juu duniani wakiwemo marais, wafanyabiashara wakubwa na watu mashuhuri, imetangazwa leo Disemba 7, 2021 na jarida hilo kupitia tovuti yao ya www.forbes.com. Rais Samia ambaye aliingia madarakani Machi 19, 2021 kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, ametajwa kuwa katika nafasi ya 94 ya wanawake wenye nguvu zaidi ulimwenguni, huku uongozi wake imara na mapambano dhidi ya korona zikiwa ni sifa zilizompaisha zaidi mpaka kutokea kwenye orodha hiyo. Wengine waliotajwa katika orodha hiyo ni bilionea namba 3 duniani ambaye kwa upande wa wanawake sasa bilionea huyo Mackenzie Scott, huyu ni mtalaka wa Jeff Bezos ambaye ameshika namba 1 akimuondoa kansela wa Ujerumani Angela Merkel ambaye yeye alishika nafasi hiyo mara 3 ndani ya miaka 18. Wa pili ni makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, lakini pia rais wa Benki Kuu ya Ulaya Christine Lagarde ameshika namba 3. Wengine ni rais wa Taiwan Tsai Ing-wen ambaye ameshika nafasi ya 9, lakini pia Gree Electric Dong Mingzhu yeye ameshuka chini kutoka nafasi ya 11 hadi nafasi ya 58, na Yum China CEO Joy White naye pia ameshuka kutoka nafasi ya 39 hadi nafasi ya 73. Even Queen Elizabeth ameshika namba 70, Taylor Swift ameshika nafasi ya 78 na Ava DuVernay amekuwa wa 80, na aliyekuwa mwajiriwa wa mtandao maarufu wa Facebook alidukua taarifa za mtandao huo na kuzianika kisha kuacha kazi, Frances Haugen yeye amefunga ukurasa kwa kuwa namba 100. Tumpongeze rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tunaona namna gani ambavyo anazidi kutuwakilisha vyema. Sisi kama Watanzania tunajivunia kweli kweli. Mimi nikushukuru sana kwa kuichagua Global TV Online. Naitwa Nezia Morris, lakini nikuombe usiache kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante.